Wakiongea kwa masikitiko makubwa, wafugaji ambao wamepoteza mifugo yao baada ya kunywa maji hayo, baadhi yao wamesema.
Ng'ombe yangu imekufa na sijui sumu. Tumechimba, tulikuwa tunanyeshea kwa chiboko, kuna ng'ombe zingine zimekufa. Tukachimba kisima hapa kawa na maji ya chumvi. Nikapeleka ng'ombe yangu ikawa hanywi maji, nikapitisha nikaenda sehemu ambayo kila siku tunanyeshwaga. Tukanyesha ng'ombe mida kama saa 6, nikarudisha ng'ombe yangu mpaka hapa mida kama saa 10, ikaanza kuanguka moja moja, yanatoka mapua, damu, mapovu na maji. Idadi ya ng'ombe iliyokufa juzi imekufa ng'ombe 14, jana imekufa ng'ombe 19, kwa hiyo jumla yote ni ng'ombe 33.
Kufuatia hali hiyo, wafugaji hao wakawa na ombi kwa serikali.
Sema hiyo hali ni mbaya sana hii hapa. Kwa mfano ng'ombe yetu hizo yote amekufa, hamna hata kitu cha kuuza, kiangazi ndio hii, mvua hamna, chakula hamna, tutauza nini alafu tununue chakula?
Mimi anaomba rais kwamba sisi kwa hapa SUA sisi anateseka, sisi ananyeshaka kwenye kubobo, lakini kufika wakati hii ng'ombe nakufa kila mwaka zote. Mimi naomba rais kwamba hebu saidieni kwenye bawa ya mafugaji sisi kunyesha ng'ombe yetu, kwa sababu kama naenda kwenye kiongozi yetu huko anasuia ingia hamna, lakini ng'ombe yao ananyesha kwenye bawa mzuri. Sisi ng'ombe yetu anateseka, kafa kwa hii maji anatokea kwenye sumu. Mimi nakuomba kwamba bawani ya ng'ombe yetu kunyesha, anaomba kwa rais.
Hata hivyo, nilimtafuta afisa mifugo wa halmashauri ya wilaya ya Handeni kwa njia ya simu ili kujua chanzo cha vifo vya mifugo hii, na hapa anaelezea.
Maana ng'ombe sio kwamba wameumwa, ni ghafla tu unaona. Sasa sio rahisi kujua kwamba nini. Hapana, yaani ni vigumu sasa hivi kusema kwamba ni nini walicho kwamba kimesababishwa na nini kifo chao. Ni vigumu kusemea hilo jambo, na ndio maana sisi hatua tuliochukua tu ni kuchukua vipimo kwa ajili ya kupeleka kwa mkuu, yeye ndiye atathibitisha kwamba ni nini kilichosababisha vifo hivi. Hatujafahamu bado ni kama wangapi kwa ujumla wake, kwa sababu inaonekana kwamba haikuwa rahisi kubaini ni wa watu tofauti tofauti, lakini tulikuta pale ng'ombe 18.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.